Taarifa iliyotoka kwenye klabu ya wananchi Da Young African kwa golikipa nambari 1 screen protector Djigui Diarra, huyu ni raia kutokea Mali, na of course taarifa ambayo bila shaka ndani ya mashabiki wa klabu Yanga wameweza kuipokea kwa ubaya, taarifa kuhusu majeraha yake ambayo inaweza kuchukua almost more than 2 weeks, yani wiki 2 na zaidi, ili mradi aweze kurejea katika ukamili wake, lakini pia hata kisaikolojia. Sasa shida iliyopo ni kwamba ni kweli Diarra sasa hivi yupo kwenye majeraha ambayo inaweza akachukua muda, ila changamoto ni kwamba watu wameingia kwenye malalamiko kwa golikipa Abubakar Khomeiny ambaye ameweza kuwachomesha na kuwaonyesha mashabiki kwamba hastahili kuwa golikipa nambari 2, mpaka inafikia hatua watu wanasema na wanakwambia kabisa kwamba yuko wapi Abu Twalibu Msheri ambaye bila shaka watu walikuwa na imani naye sana, ukiachana na golikipa Abubakar Khomeiny ambaye ameingia kwenye changamoto na mashaka mazito, watu kuona kabisa kwamba hastahili kuwa katika kiwango hiki ambacho watu wanakiangalia, kwa sababu zaidi ya mechi mbili performance yake watu wamejaribu kumwangalia kwa umakini zaidi, na ameweza kugundulika hata kwa uchambuzi zaidi na hata kisoka na hata kwa mashabiki, yani inastahili kusemwa kabisa kwamba Abubakar Khomeiny na Abu Twalibu Msheri, basi wananchi, wadau pamoja pia na wanachama ndani ya kikosi cha wananchi, unaambiwa katika mechi ambayo atacheza Young African pamoja pia na Tanzania Prison, basi kuna 100% ya Abu Twalibu Msheri kucheza katika mechi hiyo, kwa sababu makosa aliyoyaweza kuyafanya bwana Abubakar Khomeiny imeweza kuwa ni totally kabisa exhausted kwa upande wa klabu ya wananchi, na imefikia hatua watu wanaona kabisa kwamba ni heri akarejea DR Screen Protector ama aendelee pia mwamba kijana mdogo Abu Twalibu Msheri ambaye pia alisha kuonyesha kiwango chake na ubora wake sana, watu wakiona kabisa kwamba anastahili na ana deserve kuweza kuwa golikipa nambari 2. Hivyo kwa taarifa kuhusu Diarra kwamba ni lazima itachukua wiki 2 ili mradi aweze kurejea katika kiwango chake kile kile, kwa sababu kwanza kisaikolojia hayuko sawa, yani kile kitendo cha kufungwa mechi mfululizo ambazo bila shaka kwa yeye taswira yake ilikuwa inamkata na kifeelings, maanake ilikuwa ni rahisi kwa golikipa huyu kuweza kutoka katika mfumo wa kisaikolojia, na ndo maana sio kwamba labda pengine majeraha yameweza kumuaffect kwa ukubwa sana, ila kisaikolojia na hata kwa madaktari waliweza kulizungumzia hilo, na hata katika nukuu pia ya kocha Sead Ramovic kwamba sio kwamba golikipa wake kwamba yuko totally yupo kwenye majeraha makubwa ambayo labda ya kutisha, ila ni kwamba kisaikolojia hakuwa sawa. Hivyo nafikiri ni nafasi na wakati pekee kabisa wa Diarra kuweza kurelax ili mradi pindi atakaporejea basi aweze kurejea katika moto wake ule ule na ubora wake ule ule. Ukiachana kabisa na hayo, ni kwamba Abubakar Khomeiny tayari wananchi, lakini pia na mashabiki na wanachama kutokea klabu ya wananchi hawamuhitaji tena aendelee kuwa kikosini, kama vile tunavyoweza kumuona Nickson Kibabage ambaye pia na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye kulimwa na mashabiki kwamba hawahitajiki tena waweze kurejea katika kikosi cha wananchi. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.